Bwana, kama unavyojua Tanzania, stori kubwa ni Haji Manara aliyekuwa msemaji wa Simba Sports Club kuhamia klabu ya Yanga Afrika. Imekuwa gumzo sana hapa Tanzania, lakini leo tunaye Mchaga kutoka kule Moshi, Kilimanjaro, amekuja hapa fomu yake ama kadi yake ya wanachama anataka airudishe pale Yanga Afrika. Hebu tumsikize kwa nini sasa kamua hivi. Mambo vipi?
Salama ndugu mwandishi wa habari. Habari za nashukuru Mungu babangu.
Mzima? Hebu tuambie nini kimekuleta huko?
Hapa Dar es Salaam nimekuja hivi ninavyoniona nimeingia na gari la ndizi usiku. Ni hivi ndo nimetoka hapo sokoni. Shida yangu kubwa ni kurejesha hii kadi ya Yanga.
Kwa nini sasa?
Mimi sitaki unafiki. Manara huyu huyu ametutukana, ametuchamba anavyotaka yeye alipokuwa upande wa Simba kule. Halafu leo tena eti tunampokea huyo huyo. Jamani, hii ni mambo ya ajabu haya, mimi sijapata kufikiri hata kidogo. Ni bora nirejeshe hii kadi nijijue tu sio mshabiki wa mpira tena.
Lakini kama mwanachama wa Yanga sasa mbona unajificha?
Ni lazima nijifiche kwa sababu tayari Manara amekuwa ni mwanafamilia kule. Akiona hii sura yangu, hata kadi namba yangu siwezi kukutajia kwa sababu itakuwa ni rahisi, ni mtoto wa mjini yule.
Sasa watu wanahoji sasa, wewe kadi yako namba ngapi?
Kadi yangu wewe ya nini? Akijua namba yule si rahisi kunifuatilia wewe. Wewe na umetumwa nini wewe?
Sijatumwa, watu wataka kujua kadi yako namba ngapi.
Naeleza tu ule ukweli. Nimesha kueleza, nimetoka Moshi hapa Dar es Salaam, nia yangu ni kurejesha kadi ya Yanga. Sitaki tena hata huo wanachama wala upenzi wa mpira klabu ya Yanga. Ni unafiki mtupu unaendelea huu. Yaani Manara hatutusi sisi. Hatutukane, hatuone kama watoto wadogo. Alafu leo tena eti viongozi wetu tumeangalia hapo biashara. Tumeangalia hapo biashara. Wanamchukua tena huu anakwenda kutokana upande aliotoka. Ni maisha gani haya? Ni maisha gani haya? Tena mwandishi, nikueleze tu ule ukweli ili ujue kama ni unafiki. Ni juzi tu hapa ameulizwa, ukipewa pesa wewe uende ukawe msemaji wa klabu ya Yanga utakubali? Akasema hataki hata akipewa pesa kutoka BOT zote. Leo imekuwaje? Ndio unafiki ni nini huo? Mimi haki Yesu nakwapia. Narudisha hii kadi na sitaki tena upenzi wa mpira. Hakuna mpira hapa, ni ubabaishaji babangu. Niache nikale kiroriti huko Moshi bana.
Haya, mmesikia huyo Bwana Kimaro, yeye ambaye amesema swala zima la amekuja Dar es Salaam kurejesha kadi yake ya wanachama wa Yanga Afrika mara baada tu ya Yanga kumtambulisha rasmi msemaji Haji Sunday Manara.